Likajitokeza.
Inshallah.
Sawa. Simba bwana, mara baada ya kutoka Nigeria walifikia kwanza kabisa kupita pita kote huko, sijui wapi wapi wapi, fika Kilimanjaro. Yaani hatua ya kwanza kabisa Kilimanjaro, kafanya fanya pale mazoezi kujiweka sawa tena.
Ah, basi Yanga wasiende Arusha.
Kwa nini?
Walifikia Simba pale?
Kufika Kilimanjaro. Fanya mazoezi yao safi, saa 4 usiku ndo wameanza safari, wamefika usiku wa jana.
Yanga wasiende. Ah, Yanga wasiende Arusha.
Wasiende Arusha kwa nini? Watani wanajuana bwana.
Yanga wasiende. Okay.
Lazima vitu vingine washirikishane kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tayari kikosi kimeshafika jijini Dar es Salaam salama kabisa. Na mambo ndio kama hayo. Sasa mengi zaidi kutoka Simba ni maandalizi sasa yanakwendaje kuelekea mechi ya marejeano. Unajua sasa hivi tunafahamu kwamba wengi wanatazama, wamepata ushindi wa bao 1 Nigeria, mechi ya marejeano watafanya kitu gani? Maandalizi yanakwenda namna gani? Mwenzetu Twalib Omar Mua amepata nafasi ya kuzungumza na Mulamu Ng'ambi. Yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba, anatueleza zaidi kuhusiana na hili, bila kusahau pia la Emmanuel Okwi.
Lipo la Okwi.
Tunajua tena maswali mengi, anatua tu hii.
Ya maandalizi ni mazuri kwa sababu timu imeingia jana kutoka Nigeria na imekwenda moja moja kambini kwa ajili ya kujiandaa kwa mechi ambayo itafanyika siku ya Jumamosi saa 11 uwanja wa Mkapa.
Sasa maandalizi kwa upande wenu nyinyi kama viongozi mmejipanga vipi kuanzia kwenye mipango ya uwanjani na timu husika kwa ujumla?
Mpaka sasa hivi hatuna taarifa yoyote kuhusu timu hiyo itafika lini, lakini kwa vyovyote vile kabla ya Ijumaa itakuwa Tanzania ya utaratibu mpya wa COVID wa CAF kwamba timu zinatakiwa zipimwe masaa 48 kabla ya mechi. Timu manake ni timu ya wachezaji wa Tanzania, manake Simba pamoja na timu ya Plateau Nigeria, marefa pamoja na watu wote ambao wamefika na mechi hiyo wanatakiwa wafanyie vipimo masaa 48 kabla ya mechi. Kwa hiyo tunaamini kwamba watafika mapema kadri iwezekanavyo ili kuweza kukidhi matakwa hayo ya CAF. Lakini jingine ni kwamba sisi kama klabu ya Simba leo saa 6 kutakuwa na press conference katika ukumbi wa Serena ambayo yataeleza mambo yote ambayo yanahusiana na mechi hiyo.
Na mechi imepangwa kupigwa saa ngapi siku hiyo ya Jumapili?
Mechi ni siku ya Jumamosi saa 11 jioni.
Lakini mikakati mingine, dirisha dogo ndo hivyo tena linapiga hodi. Labda mmejipanga vipi kwenye kusajili? Tunasikia taarifa za Okwi kutakiwa na Simba.
Unajua Simba ina utaratibu wake katika kutoa taarifa za usajili, na hapo kutakuwa na taarifa yoyote kuhusu usajili wa klabu ya Simba hasa kwenye dirisha dogo itatolewa kwa kutumia utaratibu ule ule wa kupitia kwenye social media account ya Simba.
Kwa hiyo si kweli kwamba Okwi hivi sasa tayari ameshaingia kwenye rada zenu.
Wakati ukifika, taarifa rasmi itatolewa.
Huyo ni Mulamu Ng'ambi akizungumza na Twalibu Omar Mua, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tumesikiliza hapo maandalizi yanavyokwenda.
Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi.
Yaani ngoja nikwambie, unajua viongozi wana mpira wanajifurahisha sana.
Emmanuel Okwi.
Yaani unaweza kuuliza kitu wanalojibu kabisa, najua hili ndio ukweli huu hapa, lakini wanaanza kuzunguka zunguka.
Kwa nini? Ni professional kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawa ni tetesi. Unajua klabu kama klabu ni taasisi ambayo inatakiwa itoe taarifa ambazo tayari zimeshakamilika, na unapomzungumzia mtu kama Mlamu ni mmoja kati ya watu wachache ambao wanafahamu mpira vizuri, kwa sababu kwanza hayuko bias, najua ni Simba, lakini unapotaka kujua mpira ukienda kwake pale atakuelekeza kila kitu katika mizani sawa sawa sana sana.
Okay. Ushawahi kukaa naye kupiga naye story?
Ni kaka yangu ananieleza vitu vingi.
Hili la huku hujamuuliza?
Hapana, hilo nimemwachia kiungo mkongwe
Ili Okwi
Nikajua labda alikudokea hapa tu tena ndo kwa Watanzania kaogopa ogopa kusema.
atatuletea. Hilo tumemwachia kiungo mkongwe atatuletea hilo.
Atalimaliza hilo. Basi.
Ila kutajwa huku Sudi, kabla hujaenda mbali, kutajwa huku kwa Emmanuel Okwi, Oscar, unahisi kuna tija kwa yeye kurejea katika ardhi ya Tanzania?
Yes, tija ipo. Emmanuel Okwi ni moja kati ya wachezaji wa kigeni ambao walipata nafasi ya kucheza mpira Tanzania na wamekula pesa ya halali. Emmanuel Okwi ni moja kati ya wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kucheza mpira wa Kitanzania na kula pesa kihalali.
Ndio.
Alifika hapa akiwa kijana mdogo 2009 na amekuwa sehemu ya historia na mafanikio ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati anarejea mara ya mwisho kujiunga na Simba misimu mitatu ya nyuma, watu wengi walizungumza maneno mengi. Emmanuel Okwi amezeeka, hana kitu chochote ambacho ataofa ndani ya Simba. Lakini Emmanuel Okwi kwa mara ya kwanza aliibuka mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara akifunga mabao 20 kuiwezesha Simba pia kwenda kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa ambao Simba alikuwa ameukosa kwa takriban misimu mitano hapo nyuma. Lakini alivyoenda kwenye season yake ya pili alienda kuandikisha historia nyingine ya kuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kilifika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi Emmanuel Okwi ni moja kati ya wachezaji wachache waliopata nafasi ya kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Wana uwezo wa kuicheza hii ligi mpaka pale ambapo wao watasema basi. Yaani ligi yetu bado kabisa ina muaccommodate Emmanuel Okwi, na kwa impact ambayo amekuwa nayo uzuri, unaweza kufanya reference na namna ambavyo Uganda Cranes wamekuwa wakimtumia kwenye ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki. Uganda ndio taifa linalokamata nafasi ya kwanza kwenye viwango vya ubora.
Ndio.
Uganda ndio taifa ambalo limekuwa na wachezaji wengi sana wanaocheza soka nje ya nchi, na hivi karibuni waliandikisha historia kuita kikosi chao cha timu ya taifa bila kumuisha mchezaji yoyote ambaye anacheza ligi ya ndani. Emmanuel Okwi amekuwa sehemu ya kikosi hicho, na kila anapopasi kwenye kikosi cha Uganda Cranes amekuwa na impact kwenye idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi, Simba wakimrejesha Emmanuel Okwi watakuwa wamemrejesha jembe.
Oscar, mimi na maswali, labda nimpelekee swali hili mkongwe.
Kuna swali ulikuwa unajiuliza?
Namwangalia Okwi, of course Oscar amezungumza, hata alipoondoka aliporejea amefanya mambo mengi makubwa ambayo watu hatukutarajia.
Ndio.
Swali langu, Okwi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekutwa na hii COVID kama imemtengenezea mazingira tangu mwezi wa 3 huko hapa katikati amekuwa hana nafasi ya kucheza kwenye klabu yake, pamoja na kuwa tunamwona timu ya taifa ya Uganda anaitwa. Hii haiwezi sasa kumrejesha hapa akawa na kiwango duni mwisho wa siku. Unajua Watanzania na kuvumilia wanakuwa na shida. Tukaanza kusikia mengine mapema kabisa.
Uvumilivu ni shida dunia nzima. Uvumilivu kwamba nani acheze vizuri ama nani anakuja kucheza vizuri, kikweli huwa ni dunia nzima. Na hicho unachokisema ni nadhani ni sahihi kabisa. Match fitness, timu nyingi za North Africa zimekuwa haziko na fitness ya kutosha kabisa, kwa sababu ile zone yote ya kaskazini I say imepigika sio kidogo, kwa sababu unapofikia hatua nchi ile mpaka leo hii inapofika saa 2 watu wote wanatakiwa kuingia ndani. Ukiingia hotelini unatakiwa kama ukikutwa hujavaa barakoa, yani hoteli inapigwa fine. So, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo ina maana nchi zile zimeathirika sana na pandemic. Athari nyingine kubwa ni kwenye maisha, kwenye uchumi. Uchumi umeanguka kwa sababu hawa watu wote wanategemea kucheza ili waweze kupata pesa. Sasa uchumi umeanguka kutokana na hii hali ya haya maradhi. Wachezaji wengi pia wameathirika kwa sababu hawatoki kufanya mazoezi. Ile fitness imekuwa ni tofauti. Nilikuwa naongea siku moja na Msuva airport Istanbul. Ananiambia kama wiki 3-4 zilizopita, ananiambia unajua hata mimi nimerudi wakati nacheza watu walikuwa wanashangaa nachezaje. Kuna kipindi tulikuwa tunarudi kwenye mashindano hii COVID ishaingia, walikuwa wananishangaa nachezaje. Nilikuwa naiba mimi kutoka kufanya mazoezi najiiba. Sio unapata picha. Unajiiba kufanya mazoezi kwa sababu sehemu zote zimefungwa za mazoezi, uweze kufanya mazoezi. Umeelewa? Kwa hiyo unachokisema ile lack of fitness lazima itakuwepo. Lakini si nitumie lugha gani? Hatuwezi kuacha kusema kwamba mimi huwa na msemo wangu, Okwi was born to play kwenye ligi ya nchi He was born to play Simba.
Ya Tanzania.
He was born to play kwenye ligi ya Tanzania and he was born to play Simba.
Lakini Yanga hapo alienda akauwasha mzee.
Na hapa ndipo Of course,
Yanga alienda hapo akauwasha.
Ndio Tanzania.
huwezi kuzungumza sana. Of course ndio Tanzania. Hiyo upande sehemu nyingine. Lakini 80% hata kama leo wewe huko ungecheza Azam, asingeweza kucheza kama angecheza Simba.
Simba of course.
Tofauti unajua. Lakini pamoja na hivyo inawezekana pia approach ya game inaweza kuwa ni vitu viwili tofauti, lakini bado Emmanuel Okwi ataendelea kuwa ni mchezaji ambaye he was born to play Simba. To me.
Mtawala wa kushoto. Namwangalia Louis Miquissone tayari ameikamata huku. Hapa mbele Boko Kagere hawana shida. Chama siku hizi anacheza sana nyuma ya mshambuliaji. Mtawala wa kushoto huku. Kama akija Okwi ambapo ndio eneo ambapo anapendeza zaidi akitokea. Naona kuna watu watapata shida kwa sababu
Sometimes unaona Okwi ni second striker. Sio? Ni second striker, lakini style yake ya uchezaji ni upande kutokea upande Kutokea upande wa kushoto na kuingia ndani.
wa kushoto.
Ewa, kutokea upande wa kushoto, lakini bahati si mchezaji ambaye unajua kwa nini anawasumbua mabeki wengi wa Tanzania. Mabeki watu wengi wa Tanzania ameshawagundua kitu kimoja. Hata mawinga wetu wengi akichukua mpira pembeni unaona anaingia ndani kwenye box. Unapoingia ndani kwenye box unaingia kwenye msitu wa watu wengi. Sio, unaelewa? Sasa mara nyingi yeye hudash kama anaingia ndani alafu akatoka nje. Kwa nini anapita sana nje kwenye box? Anapita nje kwa sababu huku kuna one against one. Sasa nikishambiti huyu mmoja niko kwenye box.
Naingia.
Sio, umeelewa? Na ndio hata yule Luyu anafanya hivyo wakati mwingine. Next one.
Akitokea akiwa upande wa kulia.
Popote, akiwa kulia, akiwa kushoto. Utaona lazima akimwona mtu mmoja pembeni atamfuata yeye. Mara chache utaona anataka anaingia ndani, na akiingia ndani basi ina maana kunaenda kufanyika transition nyingine, ataanza kupiga pass kwa midfield. Lakini hatuwezi kufika hata mawinga wetu wote wadogo zetu wakina Simon Msuva bado walikuwa wanapaswa kusoma kutoka kwa mtu kama Emmanuel Okwi. I say huku upande wa pembeni Unacheza ni one against one na mtu yeye, mnakuwa mmoja huku unakutana na fullback peke yake. Ukiingia ndani, unapovuka mstari katikati ukaingia tu ndani, unakutana na msitu, utamkuta midfielder, utakuta central defender, kuna mtu kaja kusaidia. Watu zaidi ya wanne watano utawapita wote. So
Na maestro, labda kwa kuongezea, Emmanuel Okwi sio tu ana uwezo wa kutikisa kwenye mpira wa Tanzania. Yes, kwenye club level amekwenda Denmark, amekwenda Tunisia huko. Hajaonekana kupata mafanikio akiwa na hivi vilabu, sio? Lakini Okwi tusimzungumze kwamba ana uwezo tu wa kuwasumbua defenders kutoka Tanzania. Okwi angeshapoteza nafasi kwenye timu ya taifa ya Uganda.
Ya Uganda.
Tukumbuke Uganda ndio taifa linalofanya vizuri kwenye ukanda wetu kuliko taifa lingine lolote.
Afrika Mashariki. Kabisa, kabisa.
Wamefuzu kwenye AFCON mara nyingi zaidi kuliko taifa lingine lolote. Okwi kwenye kizazi hiki ndio chaguo la kwanza kwenye timu ya taifa, hata kama hana timu anayoichezea kwa wakati huo. Maana yake ni mchezaji mwenye potential, amecheza michezo ya kimataifa mingi na ameendelea kuwafunga defenders wa timu pinzani. Okwi anajua.
Basi.
Haya, tumewasikia wachambuzi wetu hapo kuhusiana na hili la Emmanuel Okwi, lakini pia mwanamichezo ana nafasi ya kutuambia hizi taarifa ambazo hazijawekwa rasmi.